لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wana Almadrasatu Sifatun Nabatul Karima ya Kilimani kisiwani Unguja wamefanya ziara ya kulitembelea kaburi na kumwombea dua aliyekuwa mwanzilishi na muasisi wa chuo hicho kinachojulikana kwa jina maarufu la Msolopa, almarhum Sheikh Masudi Hussein Mfaume Msolopa, aliyefariki dunia tarehe 3 Machi 2017 na kuzikwa tarehe 4 Machi 2017 katika makaburi ya Tandale jijini Dar es Salaam.
Masudi Hussein Mfaume.
اللهم اغفر له وارحمه.
Masudi Hussein Mfaume.
اللهم اغفر
Masudi Hussein Mfaume.
اللهم
Masudi Hussein Mfaume.
اللهم اغفر أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وبالياء يقينا. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وارفعنا بالآيات والذكر الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. بسر
اللهم انفعنا بمحبته وأمددنا بمدده وسعدنا بسعده والطف علينا قلب أستاذنا قلب أستاذنا وكافة مشايخنا وكافة مشايخنا واشرنا في زمرته وتحالة اللواء في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
يا رب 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 يا رب.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم بفضله.
بفضله سبحان ربك رب العزة
عما يصفون. Inshallah mkuu wa msafara inshallah tupe mawili matatu kuhusu ziara yetu hii ya maalimu wetu inshallah.
Akizungumza mara baada ya dua, kiongozi wa msafara kutoka Zanzibar Ustadhi Khairi Salum alikuwa na haya ya kusema katika ziara hiyo.
Sallu ala sayyidina Muhammadin khairu wala sajia waghfir lana ya dhal ula bihadhihi layla.
Amin.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Katika ziara yetu hii tulikuja na wenyeji ambao wametukaribisha hapa.
Naam.
Na sisi ni watu wa madrasa ambapo tunaongozwa na Ustaz Hamed bin Salim, lakini tunaye katibu ambaye yeye anakuwa mas'uli kwa sasa hivi kwa madrasa. Kikubwa zaidi tulikuja kumwangalia ama kuweza kumwombea dua, shekhe wetu ambaye alikuwa ni muasisi wa madrasa yetu.
kumzuru Naam.
Kwa hiyo ndo maana tukatafuta namba za simu ambaye ndugu yake yule pale atatuambia jina lake, lakini kikubwa zaidi tumekuja kumzuru mwalimu wetu, na ni mwalimu ambaye si wengine, kwa ufupi tunajiproud sasa hivi kwa ajili yake yeye.
Naam.
Naam. Kwa hiyo yote kwa yote tunataka walimu na wanafunzi wa kufahamu, alafu tutaendelea.
Naye ndugu wa marehemu Mashauri Hussein Mfaume amewashukuru wanasifati kwa uamuzi wao wa kuja kulizuru kaburi la mwalimu wao pamoja na kuelezea historia ya marehemu Msolopa kuhamia Zanzibar akitokea Dar es Salaam.
Mimi naitwa Mashauri Hussein Mfaume. Huyu bwana Masudi Hussein mimi ni kakaangu. Huyu ndio kaka yetu wa kwanza katika familia yetu. Mimi nimefurahi sana kwa kweli kwa madrasi kumkumbuka Msolopa mwenyewe, umaarufu wake alikuwa anaitwa Msolopa huyu. Kwa hiyo kwa kweli mimi binafsi kitendo mlichokifanya wallahi sikutegemea hata siku moja kama mngeweza kufanya kitendo kama hiki, kwa sababu binadamu tu kwa aina nyingi, unajua mtu akishakufa amekufa. Kwa hiyo mtu anayekuwa na fikra za kumkumbuka fulani kwamba ni mtu mmoja ambaye tumeishi naye vizuri. Sasa kwa mfano kama huyu Sheikh Masud, Sheikh Masudi kwa kweli ni mtu ambaye amekaa na watu vizuri sana, na katika historia ya maisha yake huyu ameishi sana Unguja, na nyinyi maustadhi wote kwa kweli mnamkumbuka. Ameanza mbali sana huyu, ameanza tangu alipokuja pale Zanzibar. Kwanza ameanza pale Mkunazini pale kwa marehemu Sheikh Bakathiri.
Naam.
Ameanza pale kwa Bakathiri pale.
Bakathiri.
Amefundisha fundisha pale, akatoka pale akaenda msikiti Majamvi pale.
Naam.
Amen, Nafikiri mnakumbuka.
Naam, naam. Kwa
Alipotoka pale msikiti Majamvi pale,
Kwa Mertaja.
Akaenda pale kwa Miritaju pale Kijangwani pale.
Pale Walinato.
Kwa Alinato. Akaenda pale kwa Alinato kwa Sheikh Amir Taju.
Naam.
Mwenyezi Mungu naye amweke mahala pema.
Amin.
Alafu baada ya pale Ndo akaja kwanza alikuwa kule Migombani kule.
Migombani vile.
Akafungua madrasa ya jeshi pale na nini, alafu ndo akafungua madrasa kubwa pale Kilimani ambapo na nyinyi ndo
Ya jeshi Kilimani. Naam.
Allahumma salli.
mkajumuika naye.
Sasa
Kwa kweli ni mtu ambaye ana historia kubwa sana huyu, na ni sheikh wa muda mrefu kwa kweli.
Mashaallah.
Kwa hiyo mimi binafsi nyinyi kumkumbuka huyu, mimi nimefurahi sana, na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu muwe na upendo kama huo, kwa sababu huo ni upendo.
shukrani. Amin. Amin.
Kwa hiyo unajua na uchungu kidogo.
Ustazi Ali kutoka Almadrasati Dhikra ya mtaa wa Jangwani jijini Dar es Salaam akapata nafasi ya kuwaidhi kwa wale waliohudhuria katika makaburi hayo ya Tandale.
Wenyeji wetu kwa kutupokea vizuri, kwa sababu shekhe huyu alifanya kwamba sisi Swifa tuwe watu miongoni mwa watu, tunastahiki kuwa watu kwa sababu yake yeye. Sasa sisi kufika hapa, manake yeye yuko hai, yupo tu katika maisha barzakh, kwa sababu hatua hizi mwanadamu kaekewa, kwa sababu ukifika katika batni ya mama yako tumboni, kuna kituo kinafata baada ya miezi 4 unapulizwa roho. Kituo cha pili cha roho pale kwenye roho ndo mtoto sasa hivi anacheza. Ukitoka pale sasa unakuja katika changanyikeni dunia sasa. Sasa hapa dunia ima upatie shakiran ima kafura.
Au kafura.
Sasa shekhe letu Shekhe Masudi Msolopa, yeye alifanya kazi kubwa katika maisha ya dunia, kituo cha dunia. Ukifanya vizuri katika maisha ya dunia, sasa kuna kituo kinafuata inaitwa barzakh, ndo hapa sasa. Ukipatia katika dunia, basi hapa yeye hapa sasa hatusikia kwa hadithi sahihi ya Mtume, hatusikia vijana wake kwa kazi alofanya yeye. Kuona sisi tupo sasa hivi kwa ajili yake, kwa sababu vitu hivi sio watu wanaota tu wanakuja. Unatakiwa utengeneze dunia yako ili na akhera yako, umeona, watu wakukumbuke. Baada ya kituo hiki kuna kituo kingine cha kufufuliwa. Sasa vituo viko vitano hivi. Kwa kila mmoja ajiandae katika safari hii, kwa sababu kuna bwana anasema laisa algharibu gharibu shami wal yaman innama algharibu gharibu lahd wal kafan. Ugeni sio kwenda Ukraine au Urusi. Ugeni wa kweli ni pale unavishwa sanda, watu wanakutia kwenye kaburi. Huo ndio ugeni wa kweli. Kwa hiyo inshallah sisi tunamuombea sana mzee wetu, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Amin.
Mikono tumeinua kuomba ya karimu, utakalo Mola huwa bila dakika kutimu, yote kutusumbua tuepulie halimu, mazito na mathimu tuepulie Allahu. Rabbi sisi makhuluku na wewe ndio mkwasi, usiochoka kuruzuku kwa wema takuasu, mazito yaliyo huku ya Rabbi afanye basi.
Amin. Amin.
Twakuomba mkwasi tusamee dhambi zetu, twakuomba mkwasi tusamee dhambi zetu.
Amin. Amin.
Rabbi unaosabihiwa na mbinguni na kauni, Rabbi unaosujudiwa na vyote ulimwenguni, vyote vya kutusumbua Ilahi utwauni.
Amin. Amin. Amin.
Mola wetu Rahmani twakuomba Allahu.
Amin.
Rabbi uliomfanya bubu akanena tukaelewa, uliomnusuru Yunusi ndani ya tumbo la chewa, ondoa zetu humumu moyoni zimeenea.
Amin. Nashewa. Amin. Amin.
Mola wetu Rahmani twakuomba Allahu.
Amin.
Wassalatu wassalamu zende kwa tumwa nabia na hali zake kiram na sahaba wote pia, jamii ya Islamu tunakuomba jalia, haja zetu tukidhie twakuomba Allahu.
Amin. Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Rabbil izzati amma yasifun.
Ziara hiyo iliyofanywa na Almadrasati Sifatun Nabawiyatul Karim kutoka Zanzibar ni kwa ajili ya kulizuru kaburi la muasisi wa chuo chao Maalim Masudi Mfaume Msolopa, kumtembelea mama wa Al-Ghazali Islamic Center ya Magomeni Kondoa jijini Dar es Salaam Bi Sauda ambaye ni mgonjwa, kukitembelea kituo cha Azam TV na kushiriki katika maulidi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakayofanyika jijini Dar es Salaam. Nikiripoti Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.